Kwa wakubwa huku, kwa maana timu za wanaume, unakubali kwamba pia Simba basi na wao wamekuwa bora kwa sababu ni goli moja tu ambalo wamefunga?
Tumewabatua mara 4 mfululizo.
Tunazungumzia msimu huu.
Tumewabatua msimu huu mara 2 mfululizo. Unataka kitu gani?
Sasa ngoja.
Yaani msimu huu ambao hata raundi ya 10 haijafika, tushawabatua mara 2 mfululizo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, sikiliza, sikiliza.
Yaani mimi Simba, unajua wanasemaga tamba pande zako, pande zangu hautambi.
Unajua hawa jamaa tayari hawa jamaa
Yaani mimi Tabora akinitambia, Azam akinitambia, nanywea, lakini nikija kwenye pande za huyo jamaa, yaani natamba, huu ni mwembe wangu wa nyumbani na utikisa muda wote nakula maembe.
sikiliza. Sikiliza, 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 mimi nikwambie, kama mchezo utachezeka fair, hawezi akanifunga.
Kwani Tabora na Yanga sio fair ulichezeka?
Lakini ulichezeka fair.
Azam na Yanga sio fair?
Fair kabisa.
Tulipoteza. Mbona kwenu nyie, yani kwao hata tukishindwa kufunga wanajifunga.
Kayoko amekuokoa.
Sio Kayoko, sio Kayoko.
Mechi ya ngao ya jamii, risasi pia kamuokoa.
Sio Kayoko. Nakwambiaje? Sio Kayoko.
Hey.
Sidabi inakuja mzunguko unaofuata.
Hey.
Kipenga wampe Ahmed Ally afu tuone kama watatoboa.
Ndio sasa ubaya ubwela.
Kwa hiyo naongelea Kayoko.
Ubaya ubwela una take place sehemu ambayo itatokea fair kila kitu.
Mimi bwana, kwenye swali lako liloniuliza, mimi na uhakika, yani katika kitu ambacho nina uhakika, kumbatua mara 5 mfululizo mai wangu, hiyo ni agenda.
Lakini kama katika masuala haya
Naweza nikakosa kweli huo ubingwa ambao wamedhamiria kufanya ubao ubwela, lakini kumbatua mai wangu mzunguko wa pili, sio tu mzunguko wa pili.
so
Sasa hivi wanasema Yanga wamechoka, si mabeki wana kadi za njano.
refa asiwe Kayoko.
Sisi tukipige nao sasa hivi.
Refa asiwe Kayoko.
Yanga ile unayoiona wewe imechoka, si ya Okwasi kaumia, hawa majamaa wafui dafu.
Refa asiwe Kayoko.
Yaani Yanga ya Kibwana Shomari ukimtia pembeni na Nkane, hawa majamaa wafui dafu.
Sikiza kwanza nikwambie.
Hawafui dafu.
Sikiza nikwambie. Kama ninavyosema, mpira ukiwa fair, huyu hanifungi. Lakini angalia, Kibu Dennis mara tatu
Yaani mpira wewe mara 4 mfululizo isiwe fair, yani mara 4 mfululizo.
anaangushwa ndani ya box, ngoma nani?
She. Mara 4 mfululizo isiwe, yani isiwe fair. Mara 4 mfululizo.
Umenifunga mechi tatu ambazo ni za dhulma.
Mara 4 mfululizo.
Hii inawezekana.
Hebu tuambie hiyo dhulma ilikuwaje mzee wa Saluti? Hebu tuambie.
Tano moja, twende kwenye tano moja, dhuluma iko wapi?
Kibu Dennis. Yani kapigwa mara tatu mfululizo rafu ndani ya box.
Sasa Kibwa hata asingepigwa Kibwa anafunga.
Refa.
Mtu kakaa mwaka mzima hajafunga na saizi ana mwaka mzima na siku 6 hajafunga.
Hilo la kwanza. Haya.
Yaani ana mwaka mzima.
Je, Dube
Sasa Dube mechi 10, Mutale amefunga.
Wewe.
Yaani ukimwaza Dube Mutale amefunga.
Sikiliza. Sikiliza. Mambo ya Dube acheni kwa kabisa. Na kazi naye.
Chikola na magoli mengi
Na kazi
kazi ipi hiyo? Hebu tuambie kazi
kuliko huyo
naye kabisa.
ipi mzee wa Saluti?
Watu wanalinganisha sijui Dube, Kibu Dennis, jamani sikiliza.
Kibu afungi. Yaani Dube, tofauti ya Dube na Kibu.
Acheni niwape shule kwanza. Kuna kitu kinaitwa striker na kuna kitu kinaitwa forward. Watu watofautishe hivi vitu viwili.
Tupe tofauti.
Striker ni yule mtu tunaita goal getter. Sawa, kama tukizungumzia Lionel Christian Ateba Mbida, yule ni striker. Prince Mpumelelo Dube, yeye ni striker. Ila forward ni yule ambaye anayecheza mbele lakini anakuwa hana ile striker passe. Mfano Kibu Dennis wakina Mutale. Lakini Baleke, Dube ambao ukiwachanganya wote, Baleke, Dube, Mzize, ukiwachanganya wote hawamfikii magoli Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba
Baka mmoja, yani baka mmoja unamchukua Mutale, unamchukua Ateba na unamchukua Fernandez kama kifungashio, hawajamfikia magoli.
Baka ndo
Yaani hawajamfikia Ibrahim Baka hata magoli.
Sikiza mimi ninachoambia, kwa Dube wamepigwa tena mchana kwa upe.
Sasa bora
Dube akifikisha msimu huu magoli 10, njooni mnikate masikio. Mimi nakwambia
Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper.
Wanakutazama.
yule ni goal, tunasema yule ni striker. Amtaje na yule ni striker, asimtaje forward.
Umeona? Umeona? Huyu alikuwa anataka sio kuna striker kuna forward.
Nampa hadi shule.
Lakini yule Kibu umweke kwenye striker, umweke kwenye forward.
Kibu ni forward. Kibu ni forward, sio striker.
Bado ni paka mapepe. Yaani atafanya yote lakini kufunga. Yaani Kibu ni paka mapepe. Yaani ukisikia wale washambuliaji wa mbeleni kule sio ma forward line yote, Kibu ni paka mapepe.
Lakini hawa jamaa mimi sijashangaa.
Kuanzia timu ya taifa ya Tanzania mpaka timu yake ya Simba.
Mimi sijashangaa.
Dube huyu anambeza.
Sasa hivi kilo kwanza zinapungua. Kadri siku zinapokwenda kilo zinapungua. Kwa sababu gani? Alikuwa ana kilo 67. Tulipima nani iliyopita zikapungua 5.
Sasa hivi ana 2.
Kwa sababu gani? Kuna mambo mbalimbali ya hapa katikati yamepita. Lakini tunamwambia asiwe na wasiwasi, ligi itarejea, tutaangalia mbivu na mbichi ni nani. Lakini nimwambie kabisa, huu ndio tunasema ubaya ubwela. Timu ya wanaume tupo kileleni. Timu ya wanawake, kwa wanawake naweza nikatumia neno kileleni au haija sound vizuri. Tunaongoza ligi yetu.
Kileleni, kileleni mwa msimamo.
Kileleni kwa wavulana bwana. Wanawake, timu ya wanawake inaongoza nani?
Inaongoza msimamo.
Kwa hiyo ubaya ubwela umetake place kulia na kushoto, na hivi hatushuki mpaka ligi inaisha insha Allah. Upo hapo mtani.
Huyu ni mfamaji aishi kutapatapa ndugu yangu. Yaani unajua hao wanaweza wakajisifia kweli wapo juu juu kwenye msimamo, lakini wanajua Huo msimamo dakika yoyote wanaangusha. Hao watambe kwa wanawake. Ndio maana nimemwacha leo watambe kwa sababu ni shughuli ya wanawake. Shughuli ya wanaume wenyewe wanajua kufua dafu hawawezi. Mizunguko 30 ikikamilika, hawa wanajua watakuwa nafasi gani.
Lakini
Hiyo ya pili yenyewe tu siwawazie.
mlikuwa mnasema kwamba ukiona mtu anaongoza ligi Yanga ujue hajacheza bado.
Ukiona Simba anaongoza ligi, ujue Yanga bado tujaamua kuwa serious kwenye ligi.
Imekuwaje? Ukiona Simba anaongoza ligi basi Yanga hajacheza.
Tukiamua kuwa serious muda wote tunarudi kileleni.
Kauli imebadilika.
Yaani ujue
Kauli imebadilika. Last ball.
yaani wanakwambia kwa sababu unaweza usiwapongeze Simba kwa ubaya ubwela.
Kauli imebadilika.
Ni sisi tu wenyewe Yanga hatujawa serious.
Alishasema wanataka waitumie hiyo slogan.
Sisi tungekuwa serious hawa angekuwa saa hizi nyuma na alama 10 na alama 5.
Mlisema mnataka mtumie hiyo slogan, si ndio?
Ligi ya wanaume Tabora anaongoza.
Nyie hamuogopi ubaya ubwela, si ndio?
Ubaya ubwela, yani ndugu yangu, wewe unaniweza. Yani usiseme unataka ubingwa, yani kama unataka ubingwa wa ligi kuu ya NBC, njoo kama Tabora, njoo kama Azam. Azam anaweza sema nautaka ubingwa kwa sababu naweza kumchallenge bingwa mtetezi. Sasa kama huwezi kumchallenge bingwa mtetezi, wewe ubingwa tu utausikia tu kwenye video.
Huyu ambaye hawezi kumchallenge bingwa mtetezi yupo kileleni sasa hivi.
Huyu anaweza kunichallenge. Huyu anaweza kunichallenge.
Sikiliza, sikiliza, unaongea na
Huyu anaweza kunichallenge.
Yupo kileleni.
sikiliza, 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 sikiliza.
Anaweza kunichallenge.
Mimi nipo kileleni, afu na Afrika ni timu kubwa Afrika kuliko vilabu vyote Tanzania.
Umechukua kila kitu.
No research, no right to speak. Duniani, baba wa mpira duniani anaitwa FIFA. Baba wa mpira Afrika anaitwa CAF. CAF amesha set standard yake kwamba hii ni club namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Katika namba 10 mle unamweka Simba Sports Club. Ndugu zetu hawapo. Kwa hiyo unapoongea na mimi uongee kwa nidhamu. Hii ni ubaya ubwela ndugu yangu.
Mimi nimekuwa yani mimi kuna sehemu naweza nikaenda kwa nidhamu, naweza nikaenda Tabora kweli kule Urambo kwa nidhamu. Naweza nikaenda mitaa ya Chamanzi kwa nidhamu. Ila kwenda Msimbazi kwa nidhamu ndugu yangu. Msimbazi mimi naenda muda wote. Unajua ile unaweza mkawa mko nyumbani kuna msiba afu mwizi akaamua kufanya jambo lake. Ndio mimi nikipita Msimbazi. Kwa sababu ni sehemu yangu ya kuta. Ndio maana juzi walipowasha redio kwa sababu Yanga imefungwa imekuwa kama shughuli. Watu wameenda studio, wengine katikati mpaka wanazuia abiria wa mwendo kasi wasitembee. Eti wameweka wanacheza sijui Yanga hiyo naifungaje. Sasa ukishaona mtu anafurahia mtu mwingine kwa ajali iliyomkuta isiyomuhusisha, ujue alikuwa anatapatapa.
Ubaya ubwela. Lazima upasuke. Hawa walikuwa wameshaanza kukufuru.
Na hawa siku mimi nakwambia,
Hawa walikuwa wameshaanza kukufuru. Walisema hivi kwamba hawafungwi na mtu yoyote, labda malaika.
hawa bado hawajafika kwenye furaha yao ya kilele.
Ila
Siku ambayo watatufunga Yanga na kuhakikishia kwa jinsi admini wa mama alivyo kule, wanaweza wakakuwa siku moja ya mapumziko.
Hii ni hadi ya mwisho. Narudia tena. Timu yani nacheza na nani ligi ijayo? Sasa kama Mashujaa atanifunga au tukasuru, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Wachukue panga wanikate mkono, alafu huo mkono wapelekee maskari, maskari wapigie wahalifu na serikali isingilie. Kama Mashujaa atanifunga au nitasuru naye?
Hakuna shabiki wa Simba upo eh?
Hakuna.
Yeah.
Umesikia ahadi yake?
Haina shida, tutatekeleza.
Rudia ahadi yako.
Anarudia tena. Wewe si shabiki wa Simba?
Yeah.
William wa Simba, Mashujaa akinifunga au nikasuru naye, naomba washabiki wa Simba wachukue kisu wakinoe, wakinoe itokiwe kikali, alafu kwanza watest kunikata sikio, alafu wanikate mkono wangu, huo mkono waupelekee maskari au maskari waupigie wahalifu. Kama mimi Mashujaa atanifunga kwenye ligi, yani hakuna timu tena ya kunifunga. Unasema?
Ila Tanzania ni wapole sana eti.
Hapana, unajua siku zote mtu anatakiwa hata akiwa anaongea maneno yake tunapima pia hata akili yake. Sababu utu wa mwanadamu ni akili ya mtu.